Naitwa Harry Mwijage, ni mwanachama hai wa kampuni ya BF Suma. Nimezaliwa na kukulia Tabora, ila kwa sasa hivi ninaishi Dar es Salaam. Nilikuwa ni mtu wa mauzo katika kampuni ya bima. Nilikuwa naingiza kipato cha kawaida, ila hali ilikuwa mbaya sana pale ambapo nilipofukuzwa kazi. BF Suma kwangu ni kila kitu, kwani nilipofukuzwa kazi kipato changu kilienda hadi sifuri. Hapo ndipo nilipokutana na BF Suma. Kwangu BF Suma ni mkombozi pekee aliyeniwezesha kusimama tena kwa miguu yangu miwili. Nilikutana na kijana mwenzangu ambaye ni mdogo kuliko mimi, lakini alikuwa na control ya maisha yake, kwani alikuwa anamiliki gari zuri, anajenga nyumba kutokana na pesa anazozipata BF Suma. Amesafiri sehemu tofauti tofauti duniani kwa sababu ya BF Suma. Alinihamasisha sana. Ingawa mimi nilikuwa ni mkubwa, lakini sikuwa na control ya kipato changu. Baada ya kujiunga rasmi BF Suma, niligundua vitu vingi sana ambavyo vinanivutia. Kwanza, bidhaa za BF Suma zinazungumza zenyewe na zinafanya kazi ambayo inakusudiwa. Nimepata marafiki na watu wengi sana ambao wamerudisha afya zao kwa sababu ya ubora wa bidhaa za BF Suma. Na hiyo ni moja ya sababu kubwa sana ambayo imenifanya nijiunge BF Suma. BF Suma imekuwa msaada mkubwa sana kwangu, hasa kiuchumi. Kwani hapo awali nilikuwa siwezi hata kumudu milo yangu mitatu. Sio tu, vile vile nilikuwa siwezi hata kununua mavazi mazuri. Lakini vile vile nilikuwa siwezi kutuma hela ya matumizi kwa baba na mama yangu. Roho ilikuwa inaniuma sana pale ambapo wadogo zangu walikuwa wanakuja wanahitaji msaada wa kifedha, lakini nilikuwa siwezi kufanya chochote. Lakini BF Suma imeniwezesha kufanya hayo kwa wadogo zangu, kwa familia yangu, kwa baba yangu, kwa mama yangu na zaidi. Kawaida mimi meno yangu yana matatizo. Nilikuwa natoka damu na fizi zangu huwa zinavimba. Lakini naishukuru sana Dr. TS, bidhaa ya BF Suma ambayo ni dawa ya mswaki, imenisaidia niweze kurudisha confidence yangu ya kutabasamu, lakini vile vile imenisaidia kurudisha meno yangu. Bidhaa za BF Suma zinafanya kazi, kamwe hazitokuaibisha. Nimepata shuhuda nyingi na marafiki wengi sana kwa sababu ya ubora wa bidhaa za BF Suma. Nimepata marafiki waliopona tatizo la tezi dume, tatizo la bawasiri, lakini katika vyote kuna historia moja au hadithi moja ya dada ambaye alikuwa anatoka majimaji sehemu za siri, lakini vile vile alikuwa anatoka harufu mbaya sehemu za siri. Tatizo hilo lilikuwa limemwanza tangu alipokuwa chuo. Kwa hiyo dada huyu alikuwa anavaa pedi, okay? Anavaa pedi masaa 24. Lakini sio hivyo tu, alikuwa hana hata mpenzi na alikuwa anamkimbia mpenzi wake kwa sababu ya harufu inayotoka sehemu za siri. Lakini kwa sababu ya Femicare, dada huyu nilipompa Femicare alivyotumia, alinishukuru. Kweli nilipata hela kwa kumuuzia bidhaa, lakini ule uwezo wa kutatua tatizo la mtu mwingine, mdada akawa huru, ni kitu kikubwa sana katika maisha yangu. Napenda kusisitiza, bidhaa za BF Suma ni tibalishe, zinasaidia mwili kufanya kazi kama unavyokusudiwa. Kwa hiyo mtu yeyote anayetumia bidhaa za BF Suma anauhakikishia mwili wake utarudi katika hali ya kawaida kama zamani. Kuna tofauti kubwa sana ya BF Suma na mifumo mingine ya kawaida ya biashara. Kwani katika BF Suma kwanza unaanza na kwa mtaji mdogo sana. Lakini pili, huhitaji kuwa na leseni ya biashara. Huhitaji kuwa na uzoefu mkubwa wa biashara. Huhitaji kulipia kodi ya pango, lakini huhitaji wafanyakazi. Katika mifumo mingine ya biashara unahitaji vitu vyote hivi ambavyo nimevitaja awali. Ndio maana watu wengi sana wanafeli katika mifumo ya kawaida ya biashara. Ili kufanikiwa BF Suma, kwanza unahitaji kujua unachokitaka. Unahitaji kuwa na malengo na uyaandike chini. Pili, unahitaji kujituma, kujitoa na kuchapa kazi. Lakini kitu kingine kikubwa, unahitaji kuhudhuria madarasa ya BF Suma. Lakini BF Suma ni sehemu pekee ambayo utakutana na watu waliofanikiwa sana. Kwa hiyo una nafasi ya kuwauliza wamefanya nini na kujifunza kutoka kwao. Moja ya vitu ambavyo vinawafanya watu washindwe katika biashara hizi ni kukosa sapoti. Kampuni ya BF Suma inatoa sapoti ya 100%. BF Suma ni kampuni pekee ya biashara ya mtandao ambayo inamsikiliza mwanachama yoyote, haijalishi renki yake. Lakini kitu kingine kikubwa ni kwamba Mtu anapofika renki ya leader, BF Suma inampeleka katika training maalum ambazo zinamsaidia kujenga timu yake na kuwa na impact kubwa zaidi katika jamii. Pia BF Suma inalipa bonus kwa wakati, inatimiza inachokisema, inatoa gari, inatoa safari kila mwaka kwa yeyote anayetimiza vigezo. Pia inatoa motisha kwa mtu yoyote ambaye ana perform au anafanya vizuri. Mara nilipoanza biashara ya BF Suma, marafiki na watu wangu wa karibu wengi walinidharau, kwa sababu kuna msemo unaosema kwamba nabii akubaliki nyumbani. Lakini nilipoanza kupata mafanikio kidogo, rafiki zangu na watu wangu wa karibu wengi walianza kunielewa. Na ninao wengi sana ambao wameanza biashara ya BF Suma na inawafanyia maajabu katika maisha yao ya kiuchumi na kiafya.
Kwa majina naitwa Alan Kawa, nimetokea mkoa wa Kagera, kwa sasa naishi Dar es Salaam na ni mwanafunzi wa chuo kikuu, ninasoma shahada ya sheria, degree ya sheria. Ninafikiria BF Suma kama mkombozi kwangu kwa kutokana na mazingira ya sasa ya ulimwengu wa sasa, kuna changamoto kubwa ya ajira na ukosefu wa ajira. Kwa tafiti na kwa uzoefu tunaouona, vijana wengi baada ya kuhitimu elimu yao ya juu, yani vyuo vikuu, wengine mpaka masters, wamekutana na changamoto kubwa ama changamoto nyingi za ukosefu wa ajira. Lakini mimi BF Suma imeweza kunipa amani au imeweza kusecure maisha yangu ya baadaye, kwa sababu nina uwezo mkubwa wa kuijenga kesho yangu na kuwa na confidence pale ninapomaliza chuo, na kuwa sina hofu, make nina kitu tayari ambacho ninakifanya na kina uwezo wa kucontrol maisha yangu na vision yangu ambayo ninayo.
Naitwa Aminata, ni mke na ni mama wa watoto wawili. Nimetokea mkoa wa Mwanza na kwa sasa naishi mkoa wa Dar es Salaam. Wanawake wengi kama mimi hawana fursa ya kuanzisha biashara zao kwa sababu mfumo uliopo wa biashara inawabana, hawana muda wa ziada wa kuweza kufanya biashara. Lakini mimi kama mimi kwa kupitia BF Suma ninaweza kufanya biashara zangu kwa kuubana muda wangu na kutimiza majukumu mbalimbali ya nyumbani na majukumu mengine ya kikazi. BF Suma kwangu ni maisha, lakini vile vile ni chuo cha ujasiriamali. Kama mwanamke na mfanyakazi ambaye nimeajiriwa na mama wa familia, sikuwa na uzoefu wala ujuzi wa kufanya kazi yoyote. Kwa hivyo sikuwa najua niweze kufanya kitu gani. Lakini kwa kupitia BF Suma nimeweza kujifunza ujuzi wa kuweza kuifanya biashara hii, kwani nimeshuhudia marafiki zangu wengi wakianza biashara kwa mitaji mikubwa sana, lakini biashara zao zikafa. Ila kwa kupitia BF Suma nimeweza kuanza biashara kwa mtaji mdogo sana na mpaka sasa bado naendelea kuijenga biashara hii.
Naitwa Fadhili Hamisi Mbogo, ni mzaliwa wa mkoa wa Singida na ni mwanachama hai wa BF Suma. Nikiwa kama mwajiriwa, nimejaribu biashara nyingi sana. Nimeanza biashara kwa mtaji mkubwa sana. Nimefuga, nimelima, nimefungua restaurant, lakini zote zilikufa kwa sababu ya usimamizi. BF Suma imenipa nafasi ya kujenga biashara kubwa kwa mtaji mdogo, kwa usimamizi mdogo pia. Kwa macho yangu nimeona watu wakipewa magari, safari na majumba ya kifahari ambayo mfanyakazi wa kawaida kupitia mshahara hawezi kuvipata, ila kupitia BF Suma vinapatikana.
Naitwa Mr. Joseph Ndobandola, ni mwenyeji wa Dar es Salaam na ni mwanachama hai wa BF Suma. BF Suma kwangu ni mkombozi, ni chombo ambacho kinaweza kunisaidia kuweza kutimiza ndoto zangu, kwa sababu kabla sijajiunga na BF Suma nilikuwa ni mtu ambaye sistahili kuanza biashara, kwa sababu biashara nyingine inahitaji uwe na uzoefu mkubwa sana, au uwe na mtaji mkubwa sana, au uwe unajuana na watu wengi sana. Lakini BF Suma haipo hivyo. Imenifanya mimi mtu wa kawaida kabisa kuweza kuianza biashara kwa mtaji mdogo na kuijenga kiasi kwamba mpaka sasa naona kuna matumaini makubwa sana. Mimi BF Suma vile vile naiona kama chombo ambacho kitawasaidia watu wengi sana. Kuna mwanafalsafa mmoja wa biashara anaitwa Zig Ziglar alishawahi kusema kwamba kama ukiwasaidia watu wengi kupata wanachokitaka, na wewe utapata kila kitu unachokitaka. Kwa hiyo BF Suma ni chombo ambacho kitawasaidia maelfu na maelfu na mamilioni ya Waafrika kuweza kutimiza ndoto zao. Kwa hiyo lengo letu si kama BF Suma, mimi kwa kujiunga na BF Suma ni kwamba ninaona kabisa kuna nafasi ya kuweza kuwasaidia watu wengi kuweza kuingiza kipato na kuweza kutimiza ndoto zao. Lakini vile vile BF Suma naona kama vile ni chombo ambacho kitakusaidia kuingiza kipato endelevu. Kwamba saizi katika jamii yetu watu wamekuwa wakifanya biashara ambazo siku akiugua na biashara imeugua. Siku akifariki kama ni mzazi na biashara imefanya nini? Imekufa. Inakuwa sio urithi kwa vizazi vijavyo. Lakini kupitia BF Suma inakupa nafasi ya kuweza kujiingizia kipato endelevu. Naposema kipato endelevu maana yake ni kwamba ni kipato ambacho hata kama umelala umesinzia bado utaendelea kuingiza hela. Simaanishi kwamba uwe mzembe, hapana, namaanisha kwamba ni biashara ambayo hata kama siku moja umeenda vacation, lakini biashara ambayo inaweza ikaendelea kufanya nini? Kukuingizia pesa. Kuna mtu mmoja anaitwa Warren Buffett, ni bilionea, alishasema kwamba watu waliofanikiwa wanajua ya kwamba usipotafuta njia ya kukuingizia pesa kipindi umelala, utafanya kazi ngumu sana mpaka unakufa. Kwa hiyo BF Suma kwangu mimi ninaiona kama kabisa njia ambayo inaweza kumsaidia mtu yeyote yule, haijalishi ni nani, kuweza kuingiza hicho kipato endelevu ambacho hakihitaji juhudi zako binafsi, kwa kutumia mtaji mdogo, na unaweza ukaanza kwa ule muda wako tu wa ziada, kwa Kiingereza wanaita part time. Kinachohitajika BF Suma ni kuwa na ndoto na malengo. Sababu saizi katika dunia saizi kuna changamoto mbalimbali kwamba kuna watu wengi ambao wameajiriwa lakini wanafanya kazi mpaka wanastaafu. Wakishastaafu pale wanashangaa kwamba wafanye biashara gani. Lakini BF Suma ni biashara ambayo anaweza kuianza mtu wakati wote ule, uwe upo kazini au uwe ni mjasiriamali wa kawaida au tayari umeshastaafu. Ni biashara ambayo unaweza ukaianza bila pressure na ikaweza kukusaidia kuweza kutimiza ndoto zako.
Sisi kama vijana na kama wanafunzi tuna ndoto za kuwa na magari, majumba mazuri, biashara kubwa, kuwa na familia zenye furaha na pia kuweza kuwasaidia watu wengine. Tunaweza kuzifikia kufikia BF Suma kwa urahisi zaidi, sababu utakuwa una uwezo wa kutengeneza kipato chako na pia kupata muda mwingi wa kuweza kuwasaidia watu wengine bila kuwa na mawazo na pia na kuondolea zile hofu za maisha pale unapokuwa umejiunga na BF Suma. Hivyo nakukaribisha uwe kijana wa kike wa kiume, hujachelewa. Jiunge sasa na BF Suma uweze kujenga ndoto yako ya kesho.
Mimi kama mama, mke na mfanyakazi nawakaribisha wote katika familia ya BF Suma, kwani BF Suma ni sehemu pekee ambayo wewe kama mama, mwanamke mwenye majukumu mengi kwako katika familia yako, hii ni fursa pekee ambayo utaweza kufanya biashara kwa mtaji mdogo, utajifunza na kuweza kujiingizia kipato pasipo kuathiri shughuli zako zozote.
Nawakaribisha marafiki zangu katika familia ya BF Suma, kwani kupitia BF Suma unaweza kujenga biashara kubwa kwa kutumia mtaji mdogo bila kuathiri ubize wa kazini na kutimiza ndoto na malengo yako.
Ninawakaribisha wote katika familia ya BF Suma. Lakini mwanzoni nilivyoanza hii biashara, sio kwamba marafiki zangu wote walikuwa wanaelewa hii biashara, wengine walikuwa hawazielewi hizi bidhaa, lakini nilivyoendelea kufanya na kufanya na kufanya, wengi wakaona kwamba kumbe kuna chance ya kuweza kuingia kwenye hii biashara na kufanikiwa, na wengine wamejiunga pia, lakini wengine wamekuwa wateja wa bidhaa zetu za afya. Kwa hiyo napenda kuwashauri kwamba karibuni sana katika familia ya BF Suma, tuweze kuweza kujenga ndoto zetu kwa pamoja. Karibu katika familia ya BF Suma.
Kama wewe ni mtu ambaye unaamini kwamba unaweza ukafanya vizuri, BF Suma ni sehemu yako.